Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Zanzibar ambaye unamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mudiri wa Madaris Shamsia Sheikh Muhammad Kigoda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TAMTA na Katibu wa TAMTA, Mheshimiwa Naibu Mudiri, Mheshimiwa viongozi wote wa serikali kwa ujumla mliohudhuria na mashehe wote mliohudhuria, Mheshimiwa mama yetu aliyetangulizana na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Kwanza Zanzibar, mama yetu alipo hapo, ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Tanga, lakini safari na mimi nimetangulizana na mke wangu pia nikuja naye yupo. Waheshimiwa mashehe, maasatidha, wanafunzi, wapenzi wa TAMTA, mashehe wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, viongozi wa vyama mliopo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimefurahi, nimepewa kazi nyingi kama yule Mpemba kazi nyingi, na mtu mmoja aitwa Mpemba kazi nyingi, kuadhini yeye, kukimu yeye, kuswalisha yeye, miradi yeye, dua yeye, mawaidha yeye, kufunga milango yeye. Sasa leo alhamdulillah, kwa baraka ya mwenyewe al-Allama an-Nahrir Sheikhuna ar-Rahim Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, tunapata baraka leo ya kusimama tukiwa na nafasi nyingi. Mwenyezi Mungu sote atutengenezee mambo yetu. Mimi kabla sijafanya niliyotakiwa kufanya mbele, likiwa mojawapo ni lile kubwa la kumkaribisha mwenye hadhara hii kwa leo ambaye ni makamu wa rais wa kwanza Zanzibar, niwakumbushe ndugu zangu kazi aliyotufanyia Sheikh Muhammad Ayub. Siku zote kila nikiangalia naona bado hajafanya jambo linalokidhi haja kwa Sheikh, bado tunafanya mazoea tu kwamba ni wana Shamsia, lakini Shamsiyun ndio tunakuja tunahudhuria, tunalazimika kama alivyoweza kutuwekea mipango hii mwenyewe Sheikh. Lakini labda tuangalie thamani ya Shamsia. Ndio maana kwanza nimpongeze mudiri wa Madarisi Shamsia Al-Allama Sheikh Muhammad Khatib Kigoda pamoja na naibu wake kwa kazi ambayo wanaifanya, ambayo yenyewe inahitaji subira kubwa kuwepo hapa. Usomeshe hujui utakula nini, usomeshe hujui mchana ni upi, usomeshe hujui usiku ni upi, lakini wewe uone kusomesha uendelee nako kama ni kufa ufie hapo. Hili jambo nataka kupongeza sana Sheikh Muhammad Khatib Kigoda na Sheikh Ramadhani Mabruki pamoja na viongozi wote, mwenyekiti, katibu na wengineo na walimu ambao wanafanya kazi bila hakika hakuna ambacho nakipata ambacho kina haja. Madaris tunazijua zenye ukubwa kama huu, walimu wake wanakosha kutosha, walimu wake wanakosha kutosha.
Mimi nimetembea sana huko nje, nimeona namna hiyo watu wana walimu wake wote ni walimu wazuri, wako katika hali nzuri kabisa. Na saa nyingine wala hakuna kazi kubwa kama wanaofanya hawa hapa. Kazi wanayofanya wao ni ndogo sana, lakini wanapata mapato makubwa sana. Lakini sisi mashehe zetu wanafanya kazi kubwa sana, alafu hawana chochote. Hili ni jambo kubwa sana. Wamemfuata vizuri shekhe, wamuelewa vizuri shekhe. Kuna maneno nimeyanukuu yanamhusu shekhe, yanamwashiria ule msemo kwake, anta al-imamu alladhi narju bi ta'atihi yawma an-nushuri min ar-rahmani ridwana. Anta ay Muhammad bin Sheikh Ayub. Sheikh pale kisha wanauliza huyu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, waliona jeneza lake wakati wa kwenda kumzika, waliona ile harakati za mazishi. Wewe mwanachuoni mkubwa, kasoma wapi? Kabla huko kumuona kweli watu wamejaa, mfanyaje? Inatosha kwamba haina haja ya kujua kasoma wapi. Jueni kazi aliyofanya ni kazi kubwa kabisa ambayo sio kazi ya mchezo. Kwa hiyo inathaminika mpaka nje. Leo hakuna jina ambalo utalizungumza Saudia la Sheikh Muhammad Ayub afu ikosekane mtu. Kuna juzi nilikuwa na mtu mmoja Sheikh Imamu wa Haramain Sudais, kulikuwa na kikao kidogo, kulikuwa na kikao, alimuulizia akamuulizia Sheikh Muhammad Ayub, sasa jua fariki wewe? Hii ni kuonesha thamani ya nani? Ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Sisi wenyewe tunajua hiyo swali. Bali sisi hata kama hatutaki kuipandisha daraja ya Sheikh au kumsaminisha Sheikh, Sheikh ana thamani tu. Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazim wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Wewe hata ukiamua ufanye vipi, Sheikh yuko vile vile tu thamani yake. Huyu ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Naomba ndugu zangu, wenzangu, tulishughulikie sana jambo la Shamsia katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya uchumi, katika masuala ya kupaboresha hapa. Tuanze na kupaboresha, mboresha mudiri na nani yake yote na jopo lake lote, mwenyekiti, katibu na watu wake wote katika upande wa utendaji, lakini na waalimu wenye kufanya kazi wote, tutafute mbinu tupaboreshe. Hii ina maana kwamba kila mmoja katika sisi akitoka hapa enda katafakari namna gani tunafanya kuhusiana na Shamsia. Shamsia ndio imetupeleka mbali jamani, nyie hamjui tu, lakini kama mngekwenda mbali kule mngejua Shamsia anafanya kazi gani. Shamsia anafanya kazi nzuri. Hata wale vijana wawili wangapi waliotoka Shamsia wale ambao tumewapeleka Morocco, maana mimi na nafasi za scholarship 200 kila mwaka tunapeleka watu 40. Katika 40 aliniletea mudiri hapa wanafunzi ambao pia wamefanya vizuri, wamekwenda kule, lakini kule pia wanafanya vizuri, kule pia wanafanya vizuri, kuonesha kwamba ni kazi gani inafanyika huko. Watu wana hamu ya kutaka kuja kutembelea hapa, wana hamu ya kutaka kuja kutembelea kwa sababu ya vijana tu wachache wanakwenda kule wanafanya vizuri. Haya, la kwanza hilo. La pili, tunasema tuangalie cha kufanya, na sasa umefikia wakati tujaribu kufanya mbinu sasa, tuondoke kwenye madrasa. Madrasa toka mwaka 57 bwana. Baba Abdu vipi bwana? Toka mwaka 57 bado madrasa. Sasa ifikie katika ngazi ya chuo kikuu. Na tayari hiki ni chuo kikuu, ila bado hakujafanyika ile mipango ya kuisababisha hiki kitu cha chuo kikuu. Kwa ile mipango inayowekwa inasababisha sasa inaweza kaambiwa chuo kikuu. Kuna watu wameita vyuo vyao vidogodogo tu vyuo vikubwa hapa hapa Tanzania. Tunaacha kukiita chuo kikuu hiki. Hebu twende tufikie mahala tuwaite wataalamu, tuwaite nani, tuangalie namna gani tunafanya kuhusiana na chuo hiki cha Shamsia. Maana mahala hapa sasa tumesha wanapata na vitabu, saa ingine naulizwa kule, kule Tanzania kuna chuo kikuu. Nafikiria sasa ndio kipo. Chuo gani? Kuna chuo kikuu kinaitwa Shamsia. Ni chuo kikuu kweli, ila hapajaambiwa tu kwamba ni chuo kikuu. Nadhani naeleweka vizuri baba.
Yaani aibu kuwa Tanzania nzima hatuna chuo kikuu chenye mustawa ule wa chuo kikuu ambao ule unajengwa tunapangwa pangwa. Hapa tumepita hata hiyo. Mfano tunaposomesha elimu ya nahwu tunampeleka mtoto mpaka anafikia katika kitu kinacho anasoma kitabu kinachoitwa Alfia Ibn Malik, faiqatan Alfiyat Ibn Mu'ti wa huwa bisabqin haizun tafdila. Hii Alfia ni marhala yake, anasomeshwa watu chuo kikuu. Sisi anasomeshwa mtu Mwembeni bwana. Sasa chuo kikuu sio chuo kikuu, ni kufanyika ile mipango tu ile kitaalamu ile ambayo wataalamu wake wapo, tunawajua, tunaweza tukawaleta hata huko nje, tunaweza tukawaita wakaja, tukiweke sasa kwamba iko hivi. Silabasi zetu hizi zitaona nazo na utaratibu na mipango inafanywa, tunaendelea. Nadhani tumefikia mahala kama hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba mambo haya uyatilie maanani na uyakodolee macho, yaani uyatazame kwa jicho macho mawili ya mazingatio. Hiki chuo tukipandishe kiwe juu, lakini kabla hujafikia katika kupandisha, kwanza kande tuangalie namna gani tunawapa walimu, tunawasaidia vipi. Kama amezungumza katibu hapa, alizungumza katibu jambo kubwa hili, haiwezekani. Faruba makhmasati sharrun min at-tukham, njaa sio mchezo, ndio kitu kizito sana. Nilikwenda kule Jamiatul Azhar, alafu lakini nilikutana na Muhammad Mukhtar Guma ambaye ni waziri al-awqaf wa shughuli al-islamia. Kaambia bwana, mimi na malalamiko bwana. Malalamiko gani hapa? Mnatoa chakula mara mbili. Ndio. Pata kidogo asubuhi na mchana basi mpaka kesho. La, itawezekanaje bwana, njaa namna hiyo bwana, mjua watu kwa peke yao hawawezi kufanya lolote bwana. Hebu ondoeni, jaribuni kutengeneza bajeti muongeze katika chakula kingine cha tatu, yaani mlo wa tatu. Siku nyingine nilipokuwa kwenye mkutano akaniambia, Sheikh Abubakar, tayari ni jambo lako tumelikamilisha, sasa hivi milo mitatu. Wale wanaokwenda Azhar wazungumze hapa Tanzania, milo mitatu. Niliomba mimi, nimekubaliwa na watu wanakula milo mitatu. Sasa hapa tule milo minne. Tule minne, maana tuna tabu, miogo ipo, nazi zipo, mchele upo, kila kitu kipo na vyote bei rahisi, huwezi kulinganisha na kule. Tule milo minne. Mheshimiwa, ili nataka kidogo tukuachie sisi watu wa Shamsia kazi hii utufanyie na tuone namna gani tunafanya katika kuipromote. Maana hii iko katika maeneo yote, maeneo ya kielimu, maeneo ya kidini, maeneo ya kimalezi ipo Shamsia, maeneo ya kisiasa ipo. Maana hata mtaka kupiga kura tunakuja kuchukua watu tu hapo. Wote hapa ni watu ambao ni Waislamu wal-aqil wal-baligh, utawapata wanaweza kupiga kura. Kila eneo wapo hapa, mambo ya kijamii wapo, mambo ya hikma na namna gani kuweka mambo sawa wapo, mambo ya dua la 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 la. Kwa hiyo hiki ni chuo cha kushikwa, sio cha kuachiliwa. Yaani mkikiachiliwa chuo kama hiki ni balaa katika nchi. Hiki ni chuo cha kushikwa. Na vyuo vingine kama hivi hapa Tanga tuna Shamsul Maarif, tuna Zaharau, tuna Maawa, tuna MV9, tuna ni vyuo vya kushikwa. Ni vyuo vya kushikwa. Kwa sababu mna ndani yako watu wasomi, watu.